Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FG News kutoka FGA TV na kwanza ni dondoo za habari. Shule ya kutwa ya Fountain Dodoma yaonyesha ubunifu wa michezo ya watoto. Walimu na wanafunzi Fountain Gate Dodoma watoa tathmini ya mahafali ya tano. FG Talents waendelea kujifua. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate. Mimi ni Helga Swai, karibu. Baada ya mahafali ya tano kufanyika Oktoba 14 Jumamosi iliyopita, walimu na wanafunzi watoa tathmini zao. Esther Mwile anaripoti zaidi.
Akizungumza na FGA Wastara Omari, mwanafunzi wa kidato
Kwa upande wangu shughuli ilifanyika, shughuli ilikuwa vizuri, ilienda vizuri, kila kitu kilienda jinsi ambavyo kilipangwa. Cha kwanza wahitimu walipendeza sana kuliko mwaka jana. Pia yani kwanza tulikuwa tuna maids walianza kwa kuingia and then wakafuata walimu wa darasa. MC mwaka jana alikuwa amevaa nguo za shule, but mwaka huu na sherehe ilienda vizuri kwa kweli. Zawadi ziligaiwa, mambo mbalimbali yalifanyika. Tunawashukuru sana wazazi kwa kuja kitofauti. Kwanza walitushangaza, walitufurahisha kwa sababu wazazi walikuwa wamechangamka, wakashare mambo mbalimbali na walimu, waligawa zawadi. Yaani kwa kweli wazazi wa mwaka huu walikuwa wamejiandaa vizuri kuliko tulivyotegemea sisi.
Kelvin John ambaye pia ni mwanafunzi wa kidato cha nne ameonyesha kufurahishwa na mahafali hiyo na amesema anatarajia mwendelezo mzuri wa matukio yake.
Cha kwanza nilivutiwa na mavazi yetu, kwanza tulipendeza zaidi. Pia na walimu wetu walipendeza. Na chengine nilivutiwa baada ya wazazi kutoa zawadi kwa walimu wetu. Ili inaonyesha shukrani kwamba wamezidi kushirikiana mpaka sasa hivi na kukaribia kufanya mtihani wetu, tutaendelea kuwa pamoja. Kwenye sherehe yetu kuendelea, ningependa katika sherehe zinazokuja, ningependa kuona wazazi wanazidi kutoa zawadi kwa walimu wetu, pamoja na wanafunzi, kuwapa individual wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo. Ningependa kuendelea hiyo ikiwepo, pamoja na kuona ni wanazidi kuendelea kupata mavazi mazuri kama sisi wale kwetu.
Lakini pia mwalimu Kasmili ambaye alikuwa msimamizi wa wanafunzi hao ameeleza utofauti wa sherehe hiyo na mwaka uliopita. Lakini pia ameeleza changamoto kadhaa licha ya mafanikio.
Mafanikio yameonekana kwa sababu ukiangalia, ukilinganisha mwaka huu hapa na mwaka uliopita, kwa maana 2022, vile vile mwaka 2022 nilikuwa katibu vile vile katika kitengo cha wahitimu. Mafanikio makubwa mwaka huu tumefanikiwa zaidi katika ishu ya hamasa. Hamasa imefanikiwa kwa sababu hili jambo tulianza tangu mwezi wa 4. Hamasa tulianza tangu mwezi wa 4, maandalizi ya namna gani wahitimu watakavyovaa, namna gani wazazi watashirikishwa moja kwa moja, tulianza tangu mwezi wa 4. Na ndio maana ukiangalia mwaka huu vile vile wazazi na wenyewe wameweza kulivaa hili jambo mpaka likafanikiwa kwa 100%. Kwa mfano, wazazi ambao wanatoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam na Morogoro waliweza kujiorganize wakapata usafiri wa pamoja, wakaja moja kwa moja kwa usafiri wao. Upande wa changamoto kwa mwaka huu niseme tu kweli, kwa jinsi ambavyo shughuli ilivyokuwa tangu tumeanza ile mwezi wa 4 kama nilivyosema awali mpaka tunamaliza jambo, hatukupata changamoto tofauti na mwaka jana ambao vile vile nilikuwa sehemu ya usimamizi wa hawa wahitimu. Kwa mfano, mwaka jana sehemu kubwa ambayo tunaweza kusema ilikuwa ni changamoto ni, unajua tunapokuwa tunatengeneza nani hii kitu, kwa mfano tuna issue ya mavazi. Issue ya mavazi inabidi wazazi waingie gharama kwa ajili ya kunani, kwa ajili ya kuandaa. Lakini unakuta mpaka one week before au muda mwingine mpaka siku mbili kabla, kwa mwaka jana unakuta labda huyu hajamaliza kufanya malipo. Lakini kwa mwaka huu kesi kama hii hapa zilikuwa closed wiki mbili kabla jambo lenyewe. Kwa hiyo kwa mwaka huu hatujapata changamoto yoyote, ndio maana unaona jambo lilifana.
Esther Mwile, FGA TV.
Shule ya kutwa ya Fountain Dodoma imekuwa shule yenye kutoa ubunifu juu ya michezo ya watoto. Anna Mrisho anaripoti zaidi.
Baada ya kutamatika kwa tukio maalum la michezo kwa watoto liloitwa My Umbrella siku ya Oktoba 13, 2023, Madam Angel ambaye ni mwalimu wa taaluma alisema.
Kwa jina naitwa Angelina Boniface Chilongani, ni Assistant Supervisor wa branches za Fountain Daycares kwa Dar na Dodoma. Kwa tukienda na kusoma ubaoni, bali hata nje ya darasani wanaweza kujifunza pia. Tumekuwa tukiwasiliana nao kwa ukaribu sana kupitia kwenye magrupu yetu ya shule, kwa wamekuwa wakipa ushirikiano kwa asilimia kubwa sana. Mfano kama ulivyoona leo, watoto wengi wamekuja na miamvuli. Sio kwamba sisi shule tumetoa, bali wametoka nayo nyumbani. Yes. Michezo hii inamfanya mtoto awe active. Yes. Michezo hii inamfanya mtoto awe active, awe sharp, awe anafikiri kwa haraka, mfano anapokuwa darasani. Kwa hii inamjengea kujiamini pia popote pale anapokuwa, kwa sababu mwili wake muda wote unakuwa uko active.
Anna Mrisho na FGA TV.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni FGA_TV na YouTube ni FGA TV. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni Je Wajua. Katika Je Wajua leo tunaangazia namna mzazi wa Sumaiya Dua alivyofurahia katika ufadhili wa kimasomo wa mwanaye.
Nimejisikia vizuri sana. Unajua unapojaliwa na Mwenyezi Mungu kupata mtoto na ukaweza ukamsomesha akafikia mpaka hatua hii aliyofikia huyu leo, kwanza ni hatua moja kubwa sana katika maisha. Kuna wengine watoto kama hawa sasa hivi hawakuweza kufika kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine Mwenyezi Mungu kawachukua, kuna wengine wameshindwa kufika labda kutokana na masuala ya ada, kuna wengine wameshindwa kufikia hatua hii labda kwa maradhi ambayo labda wanaumwa. Kwa hiyo inapofikia hatua kama leo mwanao akaweza kufikia hatua hii, inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichoweza kukujalia. Kwa hiyo nasema tena, nasema kwa pongezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nashukuru. Naweza kusema inawezekana, lakini kipaji ambacho nilichokuwa nacho mimi tofauti na hivi ambavyo amekuja kukipata yeye leo, au naweza kusema ni teknolojia baada ya kukua. Kwa sababu mimi nilikuwa na kipaji katika masuala ya mpira, mpira wa miguu. Yeye leo kaja kuwa na vipaji ambavyo viko nje ya mpira wa miguu, kama kutangaza, labda kuweza kuongoza katika hilo somo. Unaona kapewa vyeti kama vinne pale au vitano vinafika. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kipaji ambacho labda Mwenyezi Mungu amemjalia. Sasa ni yeye mwenyewe kuweza kumaintain na kuweza kufika mbali kama atakuwa amejiwekea malengo. Lakini kama hakuweka malengo, unaweza ukaona vipaji vinapita tu ghafla. Siku zote Mungu akikujalia kwa vitu kama hivi, unatakiwa na wewe mwenyewe uwe na msimamo na ujiwekee, bwana, mimi mpaka ikifika mwaka fulani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi niweze kufika hatua fulani. Napenda kwanza kumshukuru Bwana Makao na jopo lote la walimu, uongozi kwa kuweza kuona kile ambacho Sumaiya anaweza kukitoa katika shule ya Fountain Gate, na wao kuweza kumpa, mimi naweza kusema kumpa support, kwa sababu ukipata kitu kama hichi ni kitu kikubwa sana, ukiondoa sisi wazazi na yeye mwenyewe pia anatakiwa, amepewa jukumu, mimi naweza kusema kwa sababu ni jukumu la kulifanyia kazi. Isije leo wewe umepewa nafasi kama hii alafu ukaja kuonekana ni mtu wa chini katika ushindani. Kwa hiyo ni moja ya zawadi ambayo amepewa, atambue kabisa ni deni vile vile kutoka kwa uongozi wa shule mpaka kwa walimu. Sisi wazazi jitihada zetu ni kuweza kumwambia tu keep up ili afike mbele, ajisaidie na kumwombea kwa Mungu atafanikisha malengo yake kwa kile ambacho yeye mwenyewe amejipangia.
Huko Fountain Gate Tabata, mwenye mji kafika. Kunani? Tumsikilize.
Ninaitwa Abirius Wamara, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Academy iliyoko Tabata jijini Dar es Salaam. Moja ya sifa kubwa za shule yetu ni kwamba tunaibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi wetu. Ukiachana na ratiba za michezo na ratiba za kukuza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi wetu ambayo inaonekana kwa kila siku kwa madarasa tofauti, sisi tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila Jumamosi Tunakuwa tuna kitu kinaitwa Saturday Kids Talents Programs. Kwa nini Saturday Kids Talents Program? Ni kwamba tunaangalia nyanja mbalimbali za vipaji vya watoto. Tunafanya soka kwa maana mpira wa miguu, tunafanya dancing, lakini pia tunafanya music classes ikiwemo kucheza ala za muziki. Siku hii huwa tunaifanya kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kutosha kuweza kukutana na walimu wao wanaweza kuwatrain katika vipaji vyao ili waweze kuwa ni bora zaidi. Kwa muda sasa tumekuwa tumesitisha programu hii tuweze kuhakikisha facilities zetu ziko vizuri, na sasa ninaleta kwenu taarifa rasmi kwamba sasa tumekamilika, na tarehe 21 ya mwezi wa 10 2023 tunaanza rasmi. Siku ya Jumamosi ni kwa ajili ya watoto wote wanaosoma katika shule za Fountain Gate na wale wanaosoma shule jirani. Kwa hiyo nakukaribisha ewe mdau wa michezo, ewe mdau wa mazoezi kwa ajili ya watoto, njoni mlete mtoto wetu aweze kujiunga na akademi yetu, aweze kukuza na kuendeleza vipaji vyake. Karibuni sana, na hii siyo ya kukosa. Mwenye mji sasa amefika.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni michezo na burudani. Na katika michezo na burudani tuungane na Abraham Kondo.
Asante kwa kunipa nafasi hii kuwahabarisha watazamaji wa FGA TV. Nianze na habari kubwa kutoka mkoani Morogoro. Katika kujiweka sawa na mashindano ya Championship, timu ya FGA Talents ilicheza mchezo wake wa kirafiki hapo jana. Tuungane na Junior Victor ana taarifa zaidi.
Katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, klabu hiyo ilicheza dhidi ya Biashara na kutamatika kwa sare ya 1-1.
Jana tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Biashara United na tukaweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Biashara United. Na Biashara unafahamu kwamba tulicheza nao kwenye ligi ya Championship, tukatoka nao sare ya 1-1 hivyo hivyo kama ilivyokuwa siku ya jana. Kwa hiyo tunazidi kupata experience kwa vijana wetu hawa kutokana na aina ya mchezo ambao tunacheza, kwa sababu kama mchezo wa kirafiki wa jana dhidi ya Biashara United kuna kitu ambacho tumekiongeza kama timu, lakini kuna kitu ambacho tumekiongeza kwa upande wa wachezaji kuelekea mechi yetu dhidi ya Stendi siku ya Jumatatu tarehe 23. Kwa hiyo kubwa ni kuangalia mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo dhidi ya Biashara United wa Championship, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United kwenye mchezo wa kirafiki wa siku ya jana. Kwa hiyo mwalimu ameangalia mapungufu yote ambayo yamejitokeza kuelekea mechi yetu siku ya Jumatatu dhidi ya Stand United. Naamini tutafanya vizuri kwa sababu kila kukicha mwalimu anazidi kung'amua yale madhaifu ambayo tunayo sisi kama timu ya Talents kuelekea kwenye mechi inayofuata. Mchezo wa Stand sasa tukiwa nyumbani Morogoro hapa, unajua kama uwanja nyumbani lazima kwa timu mwenyeji lazima apate faida zaidi kutokana na mashabiki, lakini pia kutokana na wenyeji wake wa mchezo. Lakini mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu Stand United imemfukuza kocha. Kwa hiyo kama imemfukuza kocha, imemwajiri kocha mpya. Kwa hiyo vijana watakuwa na ari kubwa sana kupambana, kwa sababu kila mtu anataka kumuonesha kocha mpya kwamba nini ambacho anacho ili aendelee kupata nafasi ya kikosi cha Stand United. Kwa hiyo itakuwa mchezo mgumu sana, lakini naamini kutokana na aina walimu tuliokuwa nao, kutokana na wachezaji ambao tupo nao na performance ambayo tumeonyesha dhidi ya Biashara United licha ya kutopata matokeo, naamini tutapata matokeo kwenye mchezo wa Stand, kwa sababu vijana washakaa chini na mwalimu, maongezi mara kadhaa ameshaambiwa na maandalizi yanaendelea kama kawaida. Napozungumza hapa tupo uwanjani, kuna mchezo mwingine wa pili wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Moro Talents. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa sana kuelekea mchezo wa Stand, kwa sababu tunaamini tutakwenda kupata matokeo.
Junior Victor, FGA TV.
Asante kwa kuwa nami katika habari za michezo. Mimi ni Abdulrahman Kondo.
Kwa niaba ya wote tulioshiriki kukuletea habari hii, mimi ni Helga Swai na kuaga. Alamsiki.